Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo tarehe 15 mwezi ni wa pili mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Mahakama ya juu imeweza kupiga marufuku hatua ya Rais William Samoei Arap Ruto kutaka kuyauza makampuni mane ya sukari hapa nchini. Katika hukumu ambayo umeweza kutolewa siku ya Alhamis tarehe 15 mwezi wa pili, mahakama hiyo imeweza kusitisha mchakato huo wa Rais William Samoei Ruto kutaka kuyauza makampuni hayo. Cha kushangaza mtazamaji wangu, William Samoei Arap Ruto is the same person wiki iliyopita kipindi ambapo alikuwa upande wa Kakamega aliweza kusema kwamba hana nia kabisa ya kuuza makampuni ya sukari kama vile Chemelil pamoja na mengine. Kumbe alikuwa anawadanganya wananchi ndiposa wasije wakampigia kelele. Deep down yeye alikuwa anayauza makampuni. So Bwana Ruto ni mtu ambaye ataweza kuja hapa hivi awadanganye kwamba sifanyi kitu, sifanyi kitu hichi, lakini akifika katika afisi yake anaamua kuuza yale makampuni ambayo alikuwa ameyakataa. Nataka niweze kukufafanulia tena zaidi sababu ambayo imeweza kufanya mahakama kuweza kupiga marufuku mchakato wa William Samoei Arap Ruto kuyauza makampuni manne ya sukari hapa nchini, na makampuni hayo ni yepi? Jina langu jinsi ambavyo nilikufahamisha ni Mr. Eagle 8. Wacha nichukue fursa hii, kama wewe ni mgeni hapa nikukaribishe uweze kupiga subscription, like video tafadhali, bonyeza kengele, alafu tafadhali nifanyie tu favor moja, share kanda hii kuelekea kwa group moja mbili tatu peke yake, waweze kupata ule ujumbe ambao umeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Tuambie mahala ambapo ulipo. Kabla hatujaweza kusonga mbele kidogo tu, niruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu hapa ambaye ameweza kutusukumia kahawa ambaye anafahamika kama Madam Jacinta Maingi. Nashukuru tena zaidi mami kwa kahawa yako ambayo umeweza kutusukumia. Vile vile nawe ukitaka kuweza kutusukumia kahawa, mtazamaji wangu, nambari nitaweza kuichezesha hapo na uweze kubarikiwa. Karibu tuweze kusonga mbele. Katika chapisho ambalo limeweza kutolewa, utaniruhusu ni kusomee kwa kiduchu, ni kwamba a High Court in Nairobi has halted the sale of four sugar milling company. The ruling issued by Justice Chacha Mwita halted the privatization until the case filed in court is heard and determined. The sugar companies halted for privatization are 1. Nzoia Sugar, 2. Chemelil Sugar, 3. Muhoroni Sugar and 4. South Nyanza Sugar. Nyongeza argued that there was no adequate public engagement by the government before deciding to lease out the four companies to private sectors. According to the court, the order halting the lease will remain in place until April 2024 when the matter will be heard and determined. In January, the Ministry of Agriculture advertised bids for private investors seeking to own the sugar companies. In a notice contained in the local diaries, the ministry demanded a deposit of cash 10 million from prospective investors as a security during a bidding process. So mtazamaji wangu, nisiende kwenda chini kwa sababu tushapata tayari taswira kamili ya yale ambayo yameweza kujiri. So mtazamaji wangu, umeweza kusikia kwamba mahakama imeweza kusimamisha mchakato wa William Samoei Ruto kutaka kuyauza makampuni mane ya sukari. Na Bwana Ruto hapo awali, kipindi ambapo alikuwa amesema kwamba anataka kuyauza makampuni haya, alisema kwamba makampuni haya yamekuwa yakimeka hasara, so anataka kuweza kuhakikisha kwamba yanafanya nini?
makampuni haya yanaanza kuunda faida, and that's why akaamua kuyauza makampuni kama vile Nzoia, Chemelil, South Nyanza pamoja na kampuni ile nyingine ambayo in total ina make 4. Cha kushangaza tena mtazamaji wangu, this is the same Bwana William Samoei Arap Ruto mwenye alikuwa anataka kuuza KICC, Pipeline, KLB pamoja na makampuni mengine, lakini mahakama ikaweza kusimamisha kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba Bwana William Samoei Arap Ruto hana uhuru kabisa wa kuweza kumruhusu kuyauza makampuni hayo pamoja na sekta hizo ambazo ni KICC pamoja na mengine. So mlalamikaji ambaye aliweza kufikisha kesi hii mahakamani, mtazamaji wangu, ambaye anafahamika kama Nyongeza, anasema kwamba serikali haikuweza kufanya nini? Haikuweza kufanya public participation ili kuweza kudetermine iwapo wananchi wanataka kampuni zile ziweze kuuzwa. Because mtazamaji wangu, ukiweza kuangalia kampuni hizi kama Chemelil, Nzoia, Muhoroni pamoja na gani ile South Nyanza za sukari, kuna wananchi ambao hawataki ziuzwe. Kuna wananchi ambao hawataki ziuzwe, lakini Bwana Ruto anataka kuziuza apate pesa, anataka kuziuza kuelekea kwa private sectors. Na nielewe mtazamaji wangu, hawakuenda wawauliza wananchi, nyinyi mnataka kampuni ziuzwe ama ziendelee kufanya kazi yake? Na sote tunaelewa kwamba mtazamaji wangu, kipindi ambapo kampuni inauzwa, imeweza kuuzwa kuelekea kwa private sector, let me tell you Maina, wale wafanyakazi wote ambao walikuwa wanafanya kazi katika kampuni hizi kama vile Chemelil, Nzoia pamoja na zingine, watakuja kuachishwa kazi. Watakuja kuachishwa kazi. Tukianzia managers from above mpaka down, wataachishwa kazi ili usimamizi huu mpya wa makampuni haya, wale ambao watakuja kununua makampuni haya wataleta watu wao wapya wawaweke pale, kwa sababu hawataweza kutaka kuunda hasara. So there will be unemployment, na watu ambao wataathirika, sote tunaelewa kwamba ni hawa ambao wanafanya kazi kuelekea kwa hizi kampuni ama katika kwa hizi kampuni, na watu ambao wataathirika ni wale ambao wana ama nyumbani kwao ni karibu na kampuni hizi kama vile Chemelil, kama vile Nzoia, kama vile Muhoroni, South Nyanza. Kuna watu majirani hapa, Kuna majirani hapa ambao wanafanya kazi katika haya makampuni, wanapata kipato chao kutoka pale. Wengine wanafanya kama mabawabu, wengine wanafanya kama wenye wana offload sukari ama ukipenda miwa ambayo inachukuliwa kwa factory kuenda kuundwa iwe sukari. So kipindi ambapo hawa wataacha kazi ama wataachishwa kazi, familia zao zitalala njaa. Aya, nyumbani kwao, mtazamaji wangu, hawataweza kupata pesa za kuweza kuwachukua watoto wao mashuleni waweze kusoma. Hapa ndipo tumeweza kufika. Bwana Ruto kazi yake ni kuweza kuharibu economy, kuweza kufanya nini tena? Kutaka kuuza makampuni ya serikali kuelekea kwa private sectors. Of course, mtazamaji wangu, hatujakataa maybe makampuni haya yana make some losses, hatujakataa. Of course utaweza pata kwamba makampuni haya yana make losses, but ni kitu gani serikali ambayo iko mamlakani wanapaswa kukifanya ili makampuni haya kama vile Chemelil, Nzoia, Muhoroni pamoja na South Nyanza yasiendelee ku make some losses? Ni kubadilisha managers, ni kubadilisha usimamizi, ambapo unawapiga baadhi ya managers, deputy managers transfer kuelekea mahala kwingine, ulete wengine wapya. Na nielewe mtazamaji wangu, ulete wengine wapya ambao wako competent ili wakuje kuleta ubora katika sekta hii ya sukari. Lakini sasa the moment unaajiri watu ambao ni incompetent, hakuna majibu tofauti ambayo utaweza kuyapata.
So kitu ambacho kimeweza kuua sekta kama hii ya sukari is employing incompetent workers, employing incompetent supervisors. Pili, unapata kwamba watu mbalimbali wenye wanasimamia makampuni kama haya Nzoia chini ya utawala wa Bwana Ruto ni kutoka kwa kabila yake. Unanielewa? Ni kutoka kwa kabila yake. So yeye anasema kwamba maybe akienda kusimamia ile kampuni, afanye kazi asifanye, bado mshahara wake unaingia. Kampuni iunde faida isiunde, bado mshahara wake unazidi kuingia kwa account. So hana haja ya kufanya kazi kwa njia ambayo inahitajika kutokana na ukabila. Vile vile kitu ambacho kimeweza kuua makampuni haya kubwa kubwa ambayo ni ya serikali ambayo wanataka kuyauza sasa hivi ni corruption. Sasa hebu niambie mtu, mimi Mr. Eagle 8 for example, nilikuwa msimamizi wa hii nini parastatal ya KICC, nikafutwa kutoka pale kwa sababu niliweza kuengage in corruption activities. Nimetolewa pale, badala ya kuweza kufutwa nichukuliwe nyumbani, uchunguzi ufanywe, nirudishe zile pesa ambazo niliweza kupora, na piwa transfer kutoka KICC mahala ambapo niliweza kuiba. Nachukuliwa Muhoroni Sugar, nachukuliwa Chemelil, nachukuliwa upande wa Nzoia. What do you expect? Si bado nitaendelea kuiba na hakuna faida ambayo nitakuja kuunda kwa ile kampuni. Badala ya kuweza kuyauza makampuni ya serikali, waanze kubadilisha haya mambo ambayo nimeweza kuyazungumzia. Wang'oe kwanza corruption, wang'oe kitu ambacho kinaitwa tribalism, wang'oe kabisa kitu ambacho kinaitwa incompetency. Na nielewa, wakishang'oa haya mambo, makampuni haya yataendelea ku make some profits. But if they are going on to apply these things, incompetency, corruption, tribalism, favorism, makampuni haya yataendelea bado kuweza ku make some losses. So Bwana Nyongesa ambaye aliweza kufikisha kesi mahakamani anasema kwamba hapakukuwepo na what we call public participation, wananchi waweze kutoa maoni yao ikiwa wanataka makampuni haya yaweze kuuzwa. Unajua Wakenya mbalimbali wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa maoni yao baada ya mahakama ya juu kuweza kusimamisha mchakato huu wa William Samoei Ruto kutaka kuyauza makampuni haya. Mkenya wa kwanza anafahamika kama Pocho Jack akaweza kusema kwamba upinzani mnafanya kazi safi sana, Zakayo lazima aweze kushuka. Unasema kwamba huyu ambaye aliweza kuchukua kesi mahakamani ameweza kufanya kazi nzuri, lazima Bwana Ruto aweze kushuka, aache kuuza makampuni ya serikali. Peter Opio anasema kwamba na vile ile siku Ruto alikuwa anasema vile Nzoia haiuzwi. Nilikwambia nini? Last week alikuwa upande wa Kakamega akasema kwamba Nzoia haiwezi kauzwa, Chemelil haiziuzwi, Muhoroni haiuzwi, South Nyanza haiuzwi, lakini down chini ya maji anaziuza. Is there any point of stopping then in the near future? Confirm it. Imagine order ya koti na bado ni bure. Ita privatize tu kama ya askari ilikuwa ni hivyo, na tumeona wanakufa wakielekea Haiti. So Kenya court ni mfano tu. Huyu anasema kwamba hata kana kwamba wameweza kusimamisha mchakato huu, bado kitu ambacho kinaitwa William Samoei Ruto ataignore court orders. Kuna mkale hapa anaitwa Felix Sachs Kiplangat akaweza kusema kwamba huyu mwenye ameweza kuchukua kesi mahakamani ni cartel. So wakale wote wanaunga mkono makampuni ya serikali iweze kuuzwa kwa sababu huyu anaitwa Kiplangat anasema kwamba huyu mwenye ameweza kuchukua kesi mahakamani ni kateli. Mkenya mmoja akaweza akakuja akamjibu, have you seen any sugar company in Rift Valley here? Ha? Unawashwa na nini? Na akamwambia tu ni cartels tu. Okay.
Let them collapse, hata ni court na president wataumia zikifungwa. Unajua huyo aliweza kumjibu kwamba umeweza kuona kampuni zozote kutoka Rift Valley zikiuzwa? Bwana Ruto anauza makampuni kutoka nje ya Rift Valley. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya mahakama kuweza kupiga breki mchakato wa Bwana Ruto kuweza kuyauza makampuni kama vile Chemelil, Nzoia, Muhoroni pamoja na Nzoia, na South Nyanza, kampuni za kuweza kuuza ama za kuweza kuunda sukari hapa nchini? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8. Tafadhali piga subscription.